Nimetoka jela, nimefikia kwa kaka yangu, nakaa kwa kaka yangu, sina kitanda, sina godoro, sina chochote, lakini amani ya moyo nilokuwa nayo tofauti na mtu ambaye anakaa juu ya ghorofa. Ni kwa sababu tu Allah amenisimamia. Takbir! Usimwache Allah maeneo yoyote yale, hata kama unajiona unazama, wewe sema naye atakuokoa. Hawezi kukuacha unazama, na ukizama basi ujue muda wako umefanyaje, umefika wa kuzama.
Mtazamaji wa DTV, moja ya mama ambaye amehusika na yeye siku kama leo kuja kwa watoto wetu hawa mabinti wa Kiislamu ambao wanafanya mahafali yao hapa ya Qur'ani, lakini pia mama ni mmojawapo. Wakati anaongea pale mbele kuna mambo mengi sana nilisikia akizungumza, lakini nikasema nitapata wasaa na mimi wa kuongea naye nijue ni mengi. Mojawapo itakuwa labda ni fundisho kwetu sisi, lakini pia ni fundisho kwa watoto na kizazi ambacho kinakuja mbele na mbeleni. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama yangu naitwa nani?
Naitwa Salama Omari Mzara.
Siku ya kwa binti hawa wa kike unaizungumziaje siku ya leo?
Alhamdulillah, ni siku njema, ni siku njema kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tumezoea kwenda kwenye mahafali ya mambo ya dunia, lakini leo tuko katika mahafali ya watoto ambao wamehitimu Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Dunia yenyewe yote iko ndani ya nani? Ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani unakuwa umeisoma dunia na utakuwa umeisoma akhera vile vile. Kwa hivyo katika kipande hiki cha kuhifadhisha watoto Qur'ani ni kipande kizito sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Basi sawa mama. Leo ni siku muhimu sana kwa watoto wetu ambao sasa hivi wamehitimu Qur'ani, lakini pia nimeona wewe mmojawapo umekuja hapa. Kilichokusukuma ni nini haswa kuja siku kama leo?
Kilichonisukuma kuja hapa mimi ni kutaka kuwaamsha watu katika nafsi zao. Kuzungumza jambo ambalo litawaamsha watu kuona kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatosha. Anasema Mwenyezi Mungu, wakafa billahi waliyan wakafa billahi naswira wakafa billahi shahida. Yaani Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayetosha. Huwezi kujitosheleza wewe mwanadamu bila kujitosheleza mbele ya Mwenyezi Mungu. Hilo tu ndio lilonileta hapa kwamba hii hafla inafanya kwa ajili ya Allah, basi na mimi napaswa kufanyaje? Kujumuika kuja kuwaambia wenzangu namna gani Mwenyezi Mungu anatosha katika maisha yetu.
Kwa wakati unatoa salamu pale, kuna kipande fulani ulizungumzia kuhusu masuala ya gerezani. Nikasikia kwamba ulikopo gerezani na umetoka gerezani, huna godoro, huna kitanda, lakini kwenye moyo wako unaye Mwenyezi Mungu. Hebu nipe historia fupi kidogo iliyokufanya iwe fupi tu ukaenda gerezani, lakini pia ukatoka. Nini ambacho kilikusukuma kuachana na mambo yote na kumrudia Mwenyezi Mungu?
Ni katika utafutaji usio halali, ni katika mambo ya dunia ya kutafuta yakanifanya nimeingia, mkono wa sheria umefanyaje, umenishika. Lakini katika ukiangalia dunia unaona ni sheria imekushika, lakini ukirudi katika Mungu unaona Mwenyezi Mungu ndio ametaka wewe hilo jambo likukute, kwa sababu mkosefu sio peke yangu, lakini mbona wengine hawajafanyaje, hawajashikwa na wanaendelea kushikilia dunia kama walivyoshikilia. Lakini Mungu mimi amenichagua kwa upande ule anaotaka yeye, nikosee ili nishikwe, nifike maeneo nikamtambue. Ndio kitu kilichotokea hicho. Na alhamdulillah, namshukuru Mungu, nimekwenda pale, nimejikagua, nimeona ni mkosefu. Nitamuomba nani kwanza msamaha ili watu wengine wapate kunisamehe. Nimemwomba Mwenyezi Mungu msamaha, amenisamehe na dunia imenisamehe. Alhamdulillah.
Umekaa muda gani gerezani?
Nimekaa gerezani miaka 11 hivi.
Miaka 11.
Miaka 11, moja mpaka 11.
Na kitu gani, shughuli gani ulikuwa unaifanya? Kwa sababu umetoka gerezani umekuwa ni mtu wa imani sana. Ni nini ambacho ulikuwa unafanya gerezani ambacho kikakupa ujasiri wa kuwa na imani namna hiyo?
Ni kujikagua tu, umekosea wapi. Nilijikagua na nafikiri Allah aliamua kunipa kibali. Nilijikagua nikaona hili jambo nililolikosa yafaa kumrejelea Mungu. Na niliposema namuomba Mwenyezi Mungu ili niwe chini ya miguu yake, basi naamini katika hili amenipokea na nikaweza kufanya haya niliyoyafanya.
Kuna watu wengi sana wakienda gerezani wanajua ndo mwisho wa maisha yao, kila kitu, future yao yote, mtu anakuwa hawazi chochote, anachowaza tu labda hukumu yake inakuwaje, lakini pia akitoka ataenda kuishi maisha gani, umeelewa? Lakini wewe umekuwa tofauti na watu wengine. Unawaambia nini watu wote ambao labda wanaingizwa katika mikono ya sheria lakini wanakata tamaa tena ya maisha?
Nikwambie kitu, kwa mwanadamu kila kitu ni fursa. Kila kitu ni fursa. Hata changamoto ni fursa. Unatakiwa uiangalie changamoto kwa namna gani, yani hiyo changamoto iko kwa namna gani, ndio unaweza kujua kwamba hapa naweza kupata fursa. Alafu hakuna jambo likakutokea lisikuwe na maana ndani yake. Kila kitu kina maana ndani yake. Kwa mimi kuingia kule jela kumenipa manufaa makubwa sana. Kila siku nasema hili jambo, laiti hata ningekuwa Mwenyezi Mungu ameniacha katika ardhi hii, sio ile ardhi ya jela, nisingefika hapa nilipofika.
Kwa hiyo ina maana hujawahi kujutia kufungwa hata siku moja?
Sijawahi. Kwa mimi naona kwangu ilikuwa ni fursa.
Lakini miaka 11.
Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Yaani Mwenyezi Mungu akisema kun fayakun inakuwa tu. Hata nikiwa na miaka 60, Mwenyezi Mungu akiamua kunipa fursa yoyote anayotaka atanipa. Haimaanishi kwamba nimekuwa mtu mzima ama ningekuwa kijana ndo ningefanya. Hata sasa hivi naweza kufanya chochote ambacho Mwenyezi Mungu ataamuru mimi nifanye.
Sasa wito wako nini kwa watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Jambo la kwanza nikiangalia dunia ni kuifuata sheria. Ni kuto kuvunja sheria. Usivunje sheria, usivunje katiba. Ukivunja sheria, ukivunja katiba, serikali itakukamata. Na vile vile nikienda kwa upande wa akhera vile vile, Mwenyezi Mungu anasema anachokitaka yeye ufanye na anachokwambia usifanye, basi usifanye nini? Usifanye. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Aidha amekwambia acha, unaacha. Akikwambia fanya, unafanya. Akikwambia jambo acha, ukifanya utapata dhambi. Na akikwambia fanya, ukifanya utaiona akhera yake na maisha yatakuwa mazuri tu.
Basi sawa, shukrani sana kwa umenipa fundisho kwa miaka 11, lakini hujutii hata kimoja, kwa sababu kwako imekuwa kama elimu, lakini jambo pia ni zuri. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na mama yangu hapa, nadhani ametueleza mambo ya dunia kidogo kampeleka, lakini muda ambao alikaa gerezani ilikuwa ni muda wake ni mzuri sana wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini pia alivyotoka gerezani, huyu hapo anasema sasa hivi hana chochote anachokifanya, yeye ni Mwenyezi Mungu na yeye hana anachomiliki, amiliki gari, amiliki chochote, anachomiliki yeye ni jina la Mwenyezi Mungu, ana bahari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV, tulikuwa kwenye mahafali leo ya watoto wetu hapa, na wamehitimu leo mahafali, lakini tumeona shughuli zote zilikuwa zinaenda vizuri tu. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka, until the next time.